Tokea maneno matamu, ahadi nyingi, uso wake ukang'aa mbele ya watu, na wakasema huyu ni wa mama. Alijua kuzungumza vizuri, akawa tabasamu la kuaminika. Mbele ya macho akawa rafiki, nyuma ya pazia roho ikachanganyika. Wale waliomkaribia wakagusa ukavu wa siri zake, pole pole wakaanza kuona sura si tabia ya ndani. Mdomo unaweza kupamba, lakini moyo hujionyesha. Wakati wa kawaida ukifika, kweli wacha alama.
Ala ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Maneno yanaweza kuvuma, lakini matendo hufunua roho. Ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Maneno yanaweza kuvuma, lakini matendo hufunua roho.
Baadaye akatulia kwa nje, akajishusha mbele ya wengi, asiongee sana, asijisifu, lakini akusaidie kisiri. Akashika ahadi kwa mikono miwili, akaheshimu heshima ya mtu. Hakutafuta makofi ya watu, alijenga amani kwa matendo. Hakusema sana, lakini alifanya. Hakutaka jina, lakini alibaki. Mtu wa ndani hujulikana pole pole kwa namna anavyobeba mzigo wa wengine.
Ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Maneno yanaweza kuvuma, lakini matendo hufunua roho. Ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Maneno yanaweza kuvuma, lakini matendo hufunua roho.
Muda huweka taa kwenye kona za siri. Uso unaweza kudanganya, lakini mwenendo haujifichi. Heshima haijengwi kwa maigizo, bali kwa mikono inayotenda na moyo unaokumbuka thamani ya utu. Sasa yule wa ahadi tupu anapoteza heshima taratibu. Kile kilichofichwa kinatoka kama vumbi chini ya jua, na yule wa moyo wa kweli anazidi kupendwa na wengi, kwa sababu uaminifu hujenga nyumba ya kudumu.
Ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Maneno yanaweza kuvuma, lakini matendo hufunua roho. Ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Maneno yanaweza kuvuma, lakini matendo hufunua roho.
Tabia ya mtu si hadithi, ni mwendo wa kila siku. Mema yakitoka moyoni hukaa zaidi kuliko kelele. Ulimwengu hujifunza pole pole kwamba thamani ya binadamu hupimwa na alichoweka mikononi mwa wengine.